Maandalizi ya kikosi chako yakoje? Karibu sana coach.
Asante sana. Habari ya saizi wanahabari. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Sumbawanga. Kama mnavyojua mechi yetu iliyopita ilifanyikia kule Sumbawanga dhidi ya KMC na tumefika salama katika mji wetu wa mechi. Kwanza kabisa kikubwa kabisa labda niwape pongezi Young Africa kwa maana kwamba wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu na nafikiri kwamba wame deserve kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba niwape pongezi kwa kuchukua ubingwa. Kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kama nilivyokuambia tulifika salama hapa Mbeya na jana hatukuwa na muda mkubwa sana wa kufanya maandalizi kama unavyojua hizi mechi zimekuwa karibu karibu, lakini jana tulifanya recovery kidogo na leo tumeendelea na mazoezi yetu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tunatambua kabisa kwamba ni mechi muhimu kwetu, ni mechi ya heshima kwetu kupata matokeo mazuri, na mategemeo yetu na dhamira yetu ni kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri, ingawa tunatambua kabisa kwamba tunacheza na timu nzuri kama hapo, kama mwanzo nilivyosema kwamba Yanga ni timu nzuri. Kwa hiyo sisi kama Prison dhamira yetu ni kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunakuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri katika ligi kuu ya NBC Premier League. Kama unavyojua tumeshinda mechi 5 mfululizo nyuma huko. Kwa hiyo mechi ya kesho tuna imani kabisa kwamba vijana watafanya kazi nzuri, watacheza kwa kujituma, watacheza kwa maarifa kama ambavyo tumewafundisha kwenye uwanja wa mazoezi, na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri.
Shabani Mtupa anatuhakikishia kwamba wako vizuri kwa sababu hata historia ya michezo mitano huko nyuma wamekuwa bora. Ni wakati wenu sasa wanahabari kwa kumuuliza maswali coach. Karibu.
Kaka Mtupa, pamoja na rekodi yenu kuwabeba mechi tano, mechi nne mfululizo mnashinda. Lakini kwa Yanga kidogo rekodi yao ni inawabeba kwa upande wa Yanga takriban mechi takriban 17 mmekutana, mmeshinda moja. Huoni kwamba inaweza ikawapa changamoto ama pressure zaidi mnapokutana nao, na wana jambo lao, wana kombe pale, na hiyo pengine ikoje kisaikolojia kwa upande wenu kiufundi?
Mimi nafikiri historia imepita kwamba walitufunga au tumewafunga katika mchezo uliopita, lakini kwa mchezo wa kesho maana yake focus yetu imeangalia katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi kama sisi tunaamini kabisa kwamba maandalizi yetu yako vizuri, kila kitu kimekamilika kwenye uwanja wa mazoezi, vijana wetu wako vizuri, saikolojia iko vizuri, yani mambo yote yako vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nione kwamba naona kabisa kwamba katika mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu ambao hautakuwa mchezo rahisi, lakini tuna imani kabisa kwamba sisi kwa upande wetu tutapata matokeo mazuri. Na mwisho wa siku niseme kwamba tunaweza kuvunja hiyo Yanga. Tunajua katika mchezo wa kesho kwamba wanakuja kukabidhiwa kombe. Kwa hiyo matarajio yetu na dhamira yetu ni kuona kwamba mwisho wa siku, mwisho wa mechi, basi wanakabidhiwa kombe huku wakiwa na huzuni.
Asante kwa majibu mazuri. Na sasa swali la pili.
Ya, Mwalimu Mtupa, toka amekuja Balesi mmekuwa na performance nzuri sana na mlianza 3-3, 2-1, mchezo wa mwisho wenye pressure dhidi ya KMC mmeshinda neutral ground, narudi nyumbani Sokoine. Mnakutana na timu ambayo tayari ni bingwa, lakini kuna baadhi ya wachezaji wana pressure ya kutafuta matokeo kutokana na nafasi ambayo wanaitafuta kwa sasa, ya hasa Fiston Kalala Mayele. Ni namna gani umewatengeneza wachezaji wako kuwa unit kumzuia mshambuliaji hatari anayefanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania na amefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa?
Ya Nelson Mandela haikuwa neutral ground, ulikuwa ni uwanja wa nyumbani wa Tanzania Prisons. Niweke sawa hilo. Karibu sana.
Kwanza nikiri tu kwamba kama atacheza au kama atacheza ni mmoja wa wachezaji wazuri, ni mmoja wa wachezaji wazuri, lakini timu kama timu haiwezi kuingia uwanjani unaweza kusema kwamba tunamzuia, yani kwa ajili ya Mayele tu, hapana, kitu kama hicho kwetu hakiko. Kwa hiyo kikubwa tutazuia Yanga kama Yanga, timu kama timu, kuona kwamba hawapati magoli, hawachezi vizuri, na mwisho wa siku sisi tunakuwa bora zaidi yao na tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hata kwenda uwanjani kwa ajili ya kumwangalia Mayele tu peke yake, kutakuwa na muunganiko wa watu wengi mpaka Mayele anafunga goli. Kwa hiyo sisi kama hivyo tutaingia kwa namna hiyo.
Swali la tatu, karibu ndugu yangu.
Asante. Mwalimu Mtupa, panapo majaliwa ligi inafikia tamati siku ya kesho. Nataka tujue malengo ya Tanzania Prisons kutokea msimu unaanza, kama ni asilimia hadi kufikia tamati siku ya kesho, ni asilimia ngapi ya malengo mliokuwa mmejiwekea kabla ya kuanza kwa ligi ambayo mmeyatimiza?
Mimi nafikiri siwezi nikasema ni asilimia ngapi, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tumefikia malengo yetu, ingawa bado malengo yetu ni kwamba kama tunafika nafasi ya 5 au ya 6. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho maana yake lazima tujibidishe, lazima tujitoe, tuone kwamba tunafika hiyo malengo ambayo tumeyadhamiria.
Bonus question kabla hatujamruhusu Sheikh Mtupa hapa.
Asante. Mwalimu, kwanza niwape hongera kwa kuwa na mwisho mzuri wa msimu, kwa sababu mlivyoanza na hapa tulipo, pengine watu walitarajia tusingekuwa tunazungumza Prison ambayo haina pressure kwenye nafasi iliyopo. Hongereni bwana kwa mapambano hayo na hapo mlipofika.
Asante sana.
Pengine mchezo uliopita kwa wenzenu mnaokwenda kucheza nao kesho, Young Africans walitoka sare ya magoli 3-3 dhidi ya Mbeya City, wakitokea nyuma wakifanya comeback na kurejesha magoli yote matatu. Kwenu ninyi inawapa tahadhari namna gani? Mmejiandaaje ili kuona kwamba yaliyowakuta ndugu zenu Mbeya City ya kutangulia magoli matatu na baadaye kurejeshwa yasije wakakuta na ninyi?
Hiyo mechi moja imepita na inayofuata maana yake ni mechi nyingine. Sisi kama sisi maana yake tumwangalia Yanga pamoja kwamba maana yake kuna mazuri yao ambao walikuwa wameyafanya katika mchezo uliopita, walipata magoli matatu, maana yake sehemu ya ushambuliaji walikuwa wazuri zaidi, lakini sehemu ya ulinzi maana yake kulikuwa na madhaifu. Kwa hiyo tumeyafanyia kazi, kama tumeyafanyia kazi kwenye uzuri wa ushambuliaji wao na udhaifu wa ushambuliaji wao, tuna imani kabisa kwamba katika mchezo wa kesho basi vijana watafanya kazi nzuri na mwisho wa siku tutapata matokeo ambao kila mwana Prison anategemea kuyapata katika mchezo wa kesho.
Asante sana, na sasa tumpishe Jumanne ili na yeye azungumze kwa niaba ya wachezaji.